Tumejikuna tulipofika, manake ni chachu sasa ya kuonyesha njia kwamba tunataka michezo Liwale ijengwe Namungo stawi vizuri. Tena wakati mwingine mnakuwa na ile mnaweka kivuli kabisa, watu wakija pale wanajadili masuala ya mipira, na tunaita Friends of Namungo ni kwa sababu timu tulionayo kwa sasa mkoa ni Namungo, lakini ni matumaini yetu tunaweza tukawa na zaidi ya Namungo, inaweza ikaja Liwale nayo ikaongeza pale, kwa sababu tunakwenda kupeperusha bendera ya mkoa. Sasa tunapopeperusha bendera ya mkoa hatuwezi kujiita tu katimu fulani ndani ya wilaya, lazima tuje na ile bendera inayopepea kwa sasa ambayo ni Namungo. Lakini sasa ndani ya Namungo kuna watoto ambao tuko timu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaongelea Namungo kama mkoa, wananchi watuelewe hivi. Lakini sasa ndani ya Namungo kuna timu nyingi nyingi chini hapa kwenye mkoa wa Lindi, kwa maana Liwale tuna timu zetu na nini. Sasa hicho ndio kijiwe. Inapokuja swala la mkoa tunakutana kama wote, lakini inapokuja swala la kuangalia michezo ndio tunakaa sasa kuona namna gani michezo yetu inakuwa na sehemu maalum ya kwenda kukutania. Ndio maana ya hii message, na tena muwapelekee watu. Maana kuna wengine wale wapinzani wa kwangu na mie wa nani njano na kijani na nani njano na nyekundu, wale huwa wanakuja kuleta nani tofauti.
Na nyekundu.
Tunasema tunapokuja na jambo la mkoa wote tunakuwa na kitu kimoja.
Tuwe na
Sasa hivi inawezekana tunaipeperusha Namungo, lakini tunawezekana tukapata ya mkoa nyingine tukawa tunapeperusha mbili, zote zinaenda kwenye tawi hilo hilo. Lakini kwa sasa kwa sababu tunayo hiyo, maanake ndio ya kwetu iliyoko kwa sasa. Kwa hiyo wote tunaisemea kama mkoa. Lakini ndani ya mkoa kuna wilaya ambapo sisi sasa tuna timu zetu. Sasa tutajadiliana vipi yale maboresho ya kwetu? Ndio eneo husika hilo. Wanakaribishwa wote hapa. Wote wanakaribishwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hata mimi kama kiongozi wenu nikitaka kusema nanyi nakuja hapa kwamba ngoja niende kwa vijana. Sasa leo nawapata wapi? Sina pa kuwapata. Au uongo uongo? Mpaka uanze kumwambia katibu, mwenyekiti niitie hao, lakini najua tu nikisimamisha gari hapa nakutana na wadau, tunaongea mali machache, tunaondoka. Na kama hivyo halmashauri itaweza kutoa sapoti hiyo ya kupata nini hiyo fremu, ni jambo jema ambalo mwisho wa siku sasa jambo letu linakuwa liko vizuri. Hilo la kwanza. Lakini uzuri tena tumepokea maombi. Tulikuwa tunateta na Mheshimiwa DC wa Nachingwea, akaniambia bwana, ukienda kusema na wadau wako siku unakwenda kwenye hilo jambo lako, nenda kawaambie Nachingwea inawatamani kweli katika kucheza mechi ya kirafiki. Kwa maana sasa hapa tunaongelea timu za ndani. Sasa ndio maana nikasema umuhimu wa lile tawi ni mkubwa. Kwa hiyo tutaongelea mechi ya kirafiki kwa maana tutatafuta ya wanaume na wanamama. Tunayo. Hao Nachingwea wanawatamani kufanya nao mechi. Na wakasema mkishalipeleka hili wazo kwa wadau wakilikubali, basi waseme lini sisi tuingie Liwale, wako tayari kuja Liwale. Sasa kidogo tumejaribu kuiweka kidogo pembeni, tusubiri hii miaka 60 ya uhuru ipite. Alafu ujue baada ya hapo kinachofuata sisi tutapokea maana. Sasa huo ndio ujirani mwema. Ujirani mwema ambao mwisho wa siku hata mimi mkuu wa wilaya nitakuja pale kwenye tawi nikae chini tuyajenge. Tuone tunafanyaje, tutapeperusha bendera ya Liwale. Na katika huku tunakokwenda ambako tunasema tunakwenda kuliandaa hili tawi. Tawi hili lazima muliimbe, nyinyi ni viongozi, lazima mliimbe. Lisiwe na mtazamo wa kimimi, kimimi, kimimi. Liwe na mtazamo wa mkoa. Ndio tunachojivunia kwa sasa. Liwe na mtazamo wa mkoa. Na sasa ndio tunayo Namungo na inahitaji support ya wanaliwale. Ndio maana tumeweka. Lakini ndani ya hayo nimesema tuna timu. Kama sasa hivi tuna timu mbili zimeingia ligi daraja la tatu. Si ndio? Inaitwa nini ile?
Blaves na Rock City.
Braves na Rock City. Hawa vijana wamejitahidi, sasa wanakwenda kucheza ligi daraja la tatu. Ndio hao tunaotarajia tupate timu za mikoa humo ndani. Sasa nao niliahidi ningekaa nao niseme na wadau, niwaombe sana wanaliwale tusapoti hizi timu. Sasa niliwaambia tungesema siku ya kesho Ijumaa, najaribu kutafuta muda ili niweze kusema nao, afisa michezo utalichukua hili.
Ndiyo, ndiyo.
Tuone namna gani ya kuwasaidia wale vijana, tuwaombe wadau mbalimbali waliwale waone uhitaji sasa wa kuwasaidia ili waende wakae kambi. Ndio tunatafuta hapo timu ya mkoa. Tunatafuta hapo.
Tupo katika eneo ambalo tunategemea kujenga tawi letu la Friends of Namungo Liwale.
Na leo katika eneo letu hili tumetembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amekuja na ujumbe wake hapa, mkurugenzi pamoja na katibu tawala wa wilaya. Kwa kweli tumefarijika sana sababu katika mkoa wetu wa Lindi ni timu moja tu inashiriki ligi kuu Tanzania bara ambayo ni Namungo peke yake. Kwa hiyo sisi kama Wanalindi kwa pamoja tumeweka tofauti zetu pembeni za timu zetu za Simba, za Yanga, za Azam, tunai support timu yetu ya mkoa ambayo ni Namungo peke yake. Hapo mbeleni ikitokea timu nyingine tunaendelea kuisupport. Kwa hiyo katika kuanza ujenzi wa tawi letu hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa leo ametuletea kiasi cha shilingi 350,000 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa tawi hili. Kwa kweli tunapenda sana kumshukuru na tunaahidi hatutamwangusha. Pia mkurugenzi kupitia ofisi yake ametupatia eneo kwa ajili ya kujenga ofisi ya Friends of Namungo. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza ujenzi wa ofisi ambapo zitakuwa zinapatikana jezi pia kadi za wanachama kwa ajili ya kusupport timu yetu ya Namungo. Na pia natoa wito kwa Wanalindi na Wanaliwale wote tuendelee kusupport timu yetu ya Namungo. Asanteni sana.